علينا يا إخوان أن نستقبل رمضان بالأحسن أعمال لكي يرضى الرحمن. علينا يا إخوان أن نستقبل رمضان بالأحسن أعمال لكي يرضى الرحمن. علينا يا إخوان أن
Adhabu za mfungaji, ulama wanasema asiyamu la yuqbalu illa maa al-ikhlas, saumu haikubaliki isipokuwa kwa ikhlas. Mtume Muhammad pia asema fa idha kana yaumu saumu ahadukum fala yarfuth wala yaskhab, wakati wa saumu asitishe maneno ya uchafu, kelele zisizo za lazima. Imam Al-Ghazali asema saumu aljawarihi ahum min saumi albatni, saumu ya viungo ni muhimu kuliko saumu ya tumbo, kuacha uongo, matusi na dhambi. Mtume Muhammad anasema man lam yadaa qawla zuri wala amali bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa taamahu wa sharabah, yeyote asiache uongo au dhambi, Allah hana haja ya kuacha chakula chake au kinywaji chake. Kusoma Quran kwa wingi. Allah asema shahru Ramadan alladhi, mwezi wa Ramadan, unzila fihi alquran, mwezi wa Quran iliteremshwa ndani ya Mtume alikuwa katika Ramadan. Kana idha dakhala Ramadan, ilipofika Ramadan, taraka alhaditha, Mtume aliacha mazungumzo yasiyo za lazima, wa aqbala ala alquran, na akazingatia Quran, kuharakisha futari na kuchelewesha suhur. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, fanyeni suhur, kwa hakika katika suhur kuna baraka. La yazalu nnas bikhairin ma ajalu lfitr, watu wapo salama kadri wanavyoharakisha futari yao.
Nguzo ya saumu ya kwanza, ania, nia. Qala Rasulullah, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zifikie, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hutegemea nia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, imesimuliwa na Bukhari na Muslim. Na anasema pia man lam yubayit siyama qabla alfajr, asiyefanya nia ya kufunga kabla alfajiri, fala siyama la, basi ana saumu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, imesimuliwa na Abu Daud na Tirmidhi. Imam Malik, Shafii, Ahmad rahimahullah, Allah arehemu, anasema kwamba nia ya Ramadhani inaruhusiwa hadi kabla nia ni nguzo ya saumu na lazima iwe kabla alfajiri kwa saumu ya lazima. Imam Abu Hanifa rahimahullah, Allah amrehemu, anasema kuwa nia ya Ramadhani inaruhusiwa hadi kabla ya dhuhuri ikiwa hakuna kilichobatilisha. Kusudia moyoni kufunga kwa ajili ya Allah na haitakiwi kutamka kwa ulimi. Nguzo ya saumu ya pili, alimsaku anil mufattirat, kujizuia na vinavyobatilisha saumu. Allah anasema katika Quran, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi minal khayti aswadi minal fajri thumma atimmu siyama ila layl, kuleni na kunyweni mpaka ipambanuke kwenu weupe wa alfajiri na weusi wa usiku, kisha timizeni saumu mpaka usiku. Maulamaa wote wamekubaliana kuwa kujizuilia na chakula, kinywaji na jimai kuanzia alfajiri ya ukweli hadi magharibi ni nguzo ya saumu. Saumu haikui sahihi bila hizi nguzo